Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia Jonas kupitia mtandao wa Twitter ametoa orodha ya waliotekwa tangu mwaka 2024 hadi mwaka 2025. Nataka nisome baadhi ya majina ambayo ameyaweka afisa habari wa Chadema Brenda Rupia. Wa kwanza hapa namuona naitwa Kiswaga, ameandika Free Kiswaga. Wa pili Mdude Nyagali, wa tatu Musa Mziba, wa nne ni Free Chaula, wa tano ni Jacob Mlai, wa sita Deus Soka, wa saba ni Prosper, wa nane ni Amani Manengero, wa tisa ni Danieli Chenchori, wa 10 ni Dionis, wa 11 ni Ali Kibao. Huyu hapa alishauawa kabisa, lakini majina mengi kabisa ambayo ameweza kuyaachia hapa. Naona wengi tu wameachiwa hapa katika sehemu ya picha hapa, lakini nataka nisome kile ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter kutokana na picha hizi ambazo ameziambatanisha. Na nukuu kile ambacho ameandika Brenda Rupia, afisa habari wa Chadema, na nukuu: Waliopotea wako wapi? Ukifuatilia majina na sura zao, hawa vijana ni viongozi wa chama chetu, wote wamepotezwa kwa mazingira yenye mashaka. Mpaka leo hili jeshi la polisi limekaa kimya bila kutoa majibu ya kina. Ni dhahiri kabisa kuwa kimya hiki kinasababishwa na ukweli kwamba hakuna hata mtoto wa kiongozi mkubwa aliyeingia kwenye orodha ya waliotekwa na kupotezwa. Hii inasababishwa kutokuwepo kwa dharura ya kuchukua hatua au kutoa maelezo kwa familia zao. Jeshi la polisi lina wajibu wa kikatiba na kisheria kulinda usalama wa raia wote bila upendeleo, lakini leo hii limeshindwa kuwalinda hawa vijana wetu. Limekaa kimya kana kwamba maisha ya wananchi wa kawaida hayana thamani. Tunataka majibu. Tunataka wahanga hawa warejeshwe salama kwa familia zao. Tunataka wahusika wote wawajibishwe. Mliohusika na haya mateso na utekaji lazima mjue haki haipotei, itatafutwa mpaka ipatikane. #FreeAreThey, #FreeThemAll, #JusticeForDisappeared, #MashujaaDay, #NoReformNoElection. Mwisho kunukuu hiki ambacho ameandika afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas katika mtandao wa Twitter. Kama Mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukitoa nini mtazamo wako kuhusu hichi ambacho ameandika afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia. Tutaona wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.